Ngoja niwaambie kitu. Ni nadra sana kuziona shanga kwa mwanamke, labda kama alikaa vibaya, hapo zitaonekana. Na ndio maana wewe ulipoziona ulishtuka, kile kimuhemuhe chako na ashki na mawazo ulikoyapeleka. Shanga ni kivutio cha asili kwenye mapenzi, hususan kitandani. Lakini si kila mmoja wetu ni mpenzi wa shanga, ama anajua kuzitumia vyema na akaburudika. Shanga zivaliwi tu kama kuvaa, kuna rangi, kuna idadi. Mara nyingi huwezi kumkuta binti amevaa shanga nyeupe.
Sasa kwa nini wanawake hawapendi kuvaa shanga nyeupe?
Swali zuri sana. Ngoja nikupe idadi ya shanga alafu nitakuja kukwambia kwa nini wanawake wengi hawapendi kuvaa shanga nyeupe. Shanga kwa idadi huvaliwa 3 na kwa wingi huvaliwa 32.
Ina maana mimi mpenzi wangu anaruhusiwa kuvaa shanga?
Si kila kiuno cha mwanamke kinafaa kuvishwa shanga. Ni lazima kiuno kibebe umbo la kike. Hapo ndio shanga zitaleta maana, hasa zikipata fundi wa kuzichezea kama Kungwi Dume.
Ndiye wewe.
Ah, jamaa huyu. Sasa Kungwi Dume, mimi nina swali. Hivi mke wangu unavyomuona vile kweli anafaa kuvishwa shanga?
Na sio kila mpenzi ni mpenzi wa shanga. Hivyo shanga zivaliwi kama fashion. Kama tunavyoona mabinti wengi siku hizi wakivaa ushanga mmoja gold shaba au cheni ya silver. Mwanamke mtundu na mwizi wa mahaba anajua kuzitumia vyema shanga zake na kuziviringita chini ya kiuno cha mwanaume, na mwanaume akachanganyikiwa. Mnashangaa? Matumizi ya shanga ni sanaa aina yake kabisa. Ni ufundi, ni utundu. Majuzi nilitoka kijiji cha jirani kumfunda mwali mmoja. Nikamkuta mama fulani hivi shanga yake inaning'inia. Nikamuuliza yule mama, unajua maana yake hiyo shanga? Akanambia yeye ajui, amevaa tu kama urembo na anatamani yule mwali naye avae. Ndipo nikamwambia yule mama, usivae ushanga au shanga kama hujui matumizi yake, utatia aibu. Na wewe nakwambia, kama unataka mkeo avae shanga na hujui jinsi ya kucheza nazo, ziache kama zilivyo. Utajikuta umezikata zote na kupewa adhabu ya kuziunga zote. Kitu kingine na ni muhimu katika shanga ni usafi. Mwanamke mchafu daima avai shanga, zitamnukia zidi kuonekana waovyo. Ukiingia naye geto utasema kafa panya.
Panya tena?
Vijana, mnachomiomba mkiingia geto na wanawake msipapase papase, mtakuja ona visivyoonwa. Mbwi zenyu neze mje simu gambe ishwa.
Ya Tanga wa chini wajuzi wake, asije akakwambia nataka kunku, wewe ukajua ni nyama ya kuku. Haya vijana, niwatakie siku njema.
Jamani ni Kungwi Dume, alo jomoni mumone, ah, kiboko magume gume ya mapenzi. Oh, Kungwi Dume.